Ni habari ya mjini. Na uzuri ni kwamba nimekutana na bosi kama bosi Kimario. Heshima yako kwanza kiongozi.
Nashukuru sana kiongozi na nyie Mbeya, heshima yenu pia kwa mlioyafanya.
Ulipofika mara ya kwanza ni hivi, ni mara yako ya kwanza kufika Mbeya?
Mara ya pili. Kwa kweli mwaka jana sijakimbia, ila leo nimekimbia kilomita 5.
Ah, mbona kama tano ni chache bwana bosi?
Kulingana na mazingira ambayo tumetokea huko Dar es Salaam, unajua kukimbia kimbia kule hamna.
Ndio. Kivirima huku virima vingi.
Sasa ndo tumekimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo na ndio maana nitaenda kufeel maumivu kwa sababu ya kukimbia kilomita 5 bila kuupa mwili taarifa za mapema kwamba kupashapasha kama mwezi mmoja, lakini nimekimbia hivyo hivyo nimekamilisha 5.
Wakazi wa Mbeya ulipofika, kuna kitu kipi nafikiri wamekuonyesha? Unadhani ni kitu gani unaweza ukawaambia Watanzania?
Wenyewe yani kuna mashabiki zangu pia. Yaani nashukuru sana kwa upendo wao wamenionyesha, wengine wamenifuata, wameniambia bwana karibu tena. Yaani ni watu wengi sana. Yaani ni wakarimu kwa kweli. Na taarifa nilizozipatapata kwamba mtu anaweza kaa na shida akasaidiwa, tofauti na huko tulipo ndugu, mpaka maji ya kuswakia unauziwa.
Maji ya kuswakia unauziwa Mbeya bure.
Bure kila kitu, na ukiachana na maji ambayo tumepewa na Mungu huu mkoa wa Mbeya, lakini kuna vitu kama vyakula vya hapa na pale, mtu akiwa na shida nimeambiwa ni wakarimu, huwa wanakupa kama ni muhitaji.
Na ukiachana na hivyo, mwaka 2023 ulifika kwenye Tulia Marathon na hii 2024 umeona utofauti ni hupi kwa miaka hii miwili, ukiangalia kwenye maandalizi, ujio wa watu, unaweza ukatuambia kidogo kwa namna ambavyo umejaribu kuona?
Ha, braza. Hapo ni kama unachanganya mavi ya mbuzi na karanga, yaani kwamba mwaka wa kwanza hauwezi kufanana na wa pili.
Kwamba
Mwanzo ilivyoanza Tulia Marathon ni tofauti na siku ya leo, namaanisha 2023 na 2024 zote zilikuwa nzuri, lakini hii ni baba lao. Na natamani tena 2025 itakuwa ni zaidi ya hii hapa. Yaani watu ambao hawajaja tumewatangazia kweli, lakini wao walijua labda ni utani, ni comedy, lakini hiki kitu kipo. Watu wameshinda, wameshiriki, wanaondoka na hela zao, wanaenda kufanyia maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson. Tunaomba na wabunge wengine ambao labda wako mikoa yoyote ya Tanzania na wenyewe waige huu mfano.
Hakika tunatamani kusikia wewe kwako, kama miongoni mwa waigizaji wachekeshaji, umejifunza nini juu ya wachekeshaji wanaotokea mkoa huu kwa maana ya vipaji?